Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro ameweza kuelezea kwa undani kabisa kisa cha yeye kuweza kufukuzwa huko Lindi na kurejea Dar es Salaam, akitajwa kuwa ni mtovu wa nidhamu. Nahodha Lamine Moro anasema kuwa wiki iliyopita kabla hatujasafiri kwenda Mtwara nilipata majeraha ambayo benchi la ufundi walikuwa wakifahamu. Kwa hiyo tulipofika Mtwara sikuweza kufanya mazoezi, lakini nilikuwepo kwenye uwanja wa mazoezi pamoja na timu nzima. Kocha aliuliza madaktari kwa nini sifanyi mazoezi, akaambiwa kuhusu hali yangu kwamba nimepata majeraha. Kocha alisisitiza kwamba nilitakiwa kufanya mazoezi, nikamweleza kuhusu hali yangu kwamba sitaweza kufanya mazoezi. Tuliporudi hotelini akawaambia madaktari kwamba haamini kama kweli nina majeraha, kwa hiyo wanatakiwa wanipeleke hospitalini. Tulikwenda hospitali na walishuhudia kuwa nilikuwa nina jeraha. Wakampelekea kocha ripoti ambayo aliona yeye mwenyewe. Siku iliyofuata ilikuwa Ramadhani ya mwisho ya mfungo wa Ramadhani. Niliamka asubuhi nikiwa nimechoka kidogo na kuhisi misuli ikiwa imekaza. Kwa hiyo sikuenda kufanya mazoezi na wenzangu katika uwanja wa mazoezi. Baada ya mazoezi, nilikutana na meneja wa timu akanieleza kwamba kocha anahitaji kikao cha pamoja na sisi. Nikamwambia sawa, nikaamua kufanya haraka kwenda kuswali kabla ya kikao kuanza. Niliporudi sikukuta mtu yoyote sehemu ambapo tulikubaliana kikao kingefanyika. Nikarudi chumbani kwangu. Saa 2 baadaye, meneja wa timu kanipigia kunijulisha kwamba uongozi umesema ninatakiwa nirudi Dar es Salaam. Sikusema chochote, nikaondoka Mtwara, lakini nilikutana na Engineer Hersi uwanja wa ndege wakati naondoka. Baadaye nikaona Bumbuli ameposti Instagram kwamba sina nidhamu, nilipigana na kocha na ameniamuru nirudi nyumbani Dar es Salaam. Nikampigia simu Engineer Hersi na Dr. Msola mara kadhaa, lakini wote hawakupokea simu zangu. Nilimtumia ujumbe Dr. Msola akasoma, lakini hakunijibu chochote. Nikaamua kukaa kimya. Hakuna aliyenipigia tangu siku hiyo hadi kaimu katibu mkuu aliponipigia leo Alhamisi kwamba wananihitaji ofisini. Basi huyo ni nahodha wa Dar es Salaam Young Africans Lamine Moro ambaye ameweza kufanya kikao na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Hata hivyo kesi hiyo imeisha kati yake na kocha wa Dar es Salaam Young Africans Nabi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.